Residents will starve of meat for a while following the closure of the main abattoir in the area. The sub-county police commander Ahmed Mohammed ordered the closure of the slaughterhouse, popularly known as Mavuria, until further notice due to its unhygienic state. According to the residents, the Ministry of Health has not taken any action even after the public registered complaints over the state of the abattoir several times.
Ya kwamba hali ni hali moja duni sana, mahali ambaye kichinjio iko ni pachafu, ni hali ambaye hata mwananchi ya kawaida akiona ya kwamba nyama yake mahali inatoka, kweli mji huu hakuna nyama inaweza kuliwa. Na nikawa nimesema ya kwamba hii mahali ifungwe, itengenezwe, ndipo hapo baadaye kichinjio, kuna kichinjio ingine wanaitengeneza pale, ndio hali ya kichinjio upande ya Kiritiri iwe ni kichinjio safi.
Well, back to the capital, tension is high in Jamhuri area along Ngong Road as traders engage police in running battles. This is coming after the demolition of a garage by an unknown developer who police claim had leased the land. Meanwhile, Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko has termed the demolitions on Ngong Road as illegal. According to Governor Sonko, no directive to have the structures brought down was issued from his office. Our reporter Brian Obuya has been the man on this bit, giving us the whole story from that particular location. Let's take a look.
Is a contingent of police officers who have just come back to this scene, which has played host to a cat and mouse game between traders and police officers and youths who residents say had been hired to come and demolish, or rather forcibly evict traders from this area. So what we understand so far is that there was a notice that was given out sometime in June, and that notice, which we have actually seen, bears no date on it, and it also seemingly originates from the office of the Nairobi County Governor. However, what we've seen earlier on is that the county governor of Nairobi, Mike Sonko, was here earlier on saying that he is not aware of this forceful eviction and that he is going to court to stop the forceful eviction of the traders here. But the OCPD had earlier on claimed that a man by the name Morris, a man we have only been able to identify as Morris, had leased this place for some 99 years, and that those who are here right now are here illegally. But we have not been able to see that particular court order that was meant to evict the traders here. So that is what is happening as at now. Police already at the scene trying to maintain law and order. The youths have already removed the iron sheets that had been used to barricade this area. And important to note is that they had even blocked the access to this road. So we wait and see how this continues to unfold, even as Nairobi County Governor Mike Sonko claims that he's going to court to stop these forceful evictions, which began early in the morning. Residents say there were a group of youths whom they term as goons, hired from down in Kibra with crude weapons, who descended on these areas early as 4 a.m. and asked them to leave. They also claim that part of their properties have been looted, and that they are asking police to help in recovering the same. So it's a story we continue to follow up and see how it unfolds.
Kama county government tuna pesa, governor yuko hapa, hii shamba tunaweza nunua na hawa vijana wafanye nini? Wafanyie kazi hapa na barabara ifanye nini? Ifunguliwe. Na tunaomba governor, hii barabara inafaa tuache kama imefunguliwa sasa hivi, sababu hapa kuna watu wengi sana wanaenda kazi, wataenda namna gani? Wacha kwanza, ni sawa, wacha tukimbie tuone venye tutafanya, lakini barabara lazima itafunguliwa.
Mimi nimefanya kazi area hii toka 1996. Hii garage ilikuwa ya my uncle. Uncle yangu ndio alikuwa na own hii garage. Na kulikuwa garage mbili. Hiyo ingine next na hii ilikuwa ya my uncle. Uncle yangu waliingia hapa 1994.
Ndio nikakuja kwa join. Na kitu tunajua kulingana na historia najua ya Jamhuri, this is not a plot. It's a road reserve. Sababu hata ukiona venye hizi nyumba zimejengwa, haiwezi jengwa nyumba hivi na ikuwe walikuwa wanaruka kwa hewa. Hii lazima barabara iwe. Na sisi tulikuwa tukijua tukifanya kazi kwa road reserve. Na tumefanya kazi miaka yote bila mambo yote. So juzi juzi tumeanza kusikia mtu anaitwa Morris. Mimi hata simjui, sijai muona, nasikianga tu sababu hapa nimekaa hiyo miaka yote. Alianza kuja kuambia watu hapa ati wahame. Vijana hawajakataa kuhama, but kuna njia mwafaka ya kufuatilia ndio mtu ataende mahali. Hizi ni mali za watu.
Ni kwa majina naitwa Boniface Oduoro Bunde. Sisi vile tuko hapa, la vijana wote naona hapa, sisi tunafanya kazi hapa. Na vile tunafanya kazi, kuna wengine pia wamezaliwa hapa hii miaka yote. Na vile mwenzangu ameeleza, hapa tumekaa kuanzia 1996 na hatujakataa hata kama ni plot ya mtu. Kama ni plot yake, kuna njia halali ya kutoa mtu. Unamwambia, unatoa notice. Na sisi ni binadamu, sisi ni Wakenya, lazima tunafuata sheria. Tukipewa notice, tunatoa mali zetu polepole. Hapa kuna magari za clients, kuna maduka zilikuwa hapa, makiosk, vitu zote zimeharibiwa kwa njia ya wizi. Wenye wamekuja kubomoa wamelipwa pesa, wakuja wabomoe na wakuja wanapora.
If the government wants to acquire this land through compulsory acquisition, that Article 40, sub-Article 4 is very clear. It protects the interests of all Kenyans, whether poor or rich.
Well, all right.